PlANET MEDIA, inuka uangaze.
Leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025, tuko katika mwendelezo wa huduma ya neno la Mungu. Hapa tunaye tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Philip Bwire Mgonya wa kanisa la GCM Nuru ya Uzima mji wa Makimbilio. Yupo kutuletea shuhuda wa maisha yake kabla ya kuingia katika huduma ya utumishi wa kazi ya Mungu. Lakini sambamba tunaye mgeni mwingine, huyu ni Mchungaji Cheyo Leonard Kipili wa kanisa la EAGT Vito vya Thamani lililopo hapa Segese. Tukianza na ushuhuda wa Mchungaji Philip Bwire Mgonya, yeye alikifungua kipindi hiki kwa maelezo yafuatayo. Mtumishi wa Mungu, watazamaji wa PlANET MEDIA wako tayari kabisa kusikia ushuhuda wako kama utakavyokuwa ukiwaelezea. Karibu.
Amen. Kwanza kabisa tumshukuru Mungu yeye ambaye ametupa neema hii kuweza kuwepo mahali hapa na tuweze kujikabidhi mikononi mwa Bwana kwa maombi ambaye yeye ndiye anayetupatia pumzi na uwezesho wa mambo yote.
Amina.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, uishie mahali pako pa juu palipojaa utukufu na heshima. Asante Baba kwa ajili ya siku kama hii ya leo ambayo Bwana tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa, Baba uliandaa ili Mungu wa uzima kupitia kipindi hiki kizuri, kupitia Mungu wa uzima waandishi wa habari hawa ambao Bwana umefika, Mungu wa uzima PlANET MEDIA TV, ambao Bwana Mungu wa uzima watarusha ushuhuda huu kwa ajili ya kulijenga kanisa lako. Bwana Yesu, tunakaribisha uwepo wako mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu, utuongoze Bwana, hekima yako na utukufu wako Baba, ukatuhesabia haki kwa yote kwa ajili ya kujenga mwili wako Kristo. Tuongoze Bwana mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho Baba, katika ushuhuda huu ukajenge, ukainue waliokuwa dhaifu na wanyonge, wakatiwe nguvu Bwana katika maisha yao Baba ya utumishi, huduma na maisha binafsi.